Jioni ya leo katika kipindi hiki nachukua nafasi hii kuwakaribisheni tunapohitaji kuendelea na mada za jioni ya leo katika wazo zima ufunguo wa ushindi kwa familia au ndoa na uchumi. Jana nafasi tuliangalia katika maisha haya nafasi ya mwanamume na wajibu wake, na leo tunakwenda kuangalia nafasi na wajibu wa mke katika ndoa au katika familia. Karibuni jioni ya leo, na kalamu yako, alafu na kitabu chako, na Biblia, andika mafungu yatakusaidia kurejea tena na tena. Na kwa sababu hiyo nachukua nafasi hii kukualika karibu na mimi, karibu na msikilizaji yeyote ulionaye kwa karibu, saidiana naye kufungua mafungu ya Biblia ikiwa anaweza akahitaji msaada wako. Lakini usisahau nafasi na wajibu wa mke katika ndoa na katika familia. Tunaanza na kitu cha kwanza muhimu kabisa, na hapa tunaenda kuangalia nafasi ya huyu mke. Nafasi yake ni nini hasa? Jambo la kwanza tunalokwenda kuliangalia, mke ni pacha wa mwanamume. Mke ni pacha, pacha kwa mwanamume. Kwa nini tunasema ni pacha? Biblia inatueleza kwamba nafasi ya mke, yeye ni pacha wa mwanamume, ni pacha. Soma pamoja nami katika kitabu hii Biblia Takatifu, tunapohitaji kusikiliza vile Biblia inavyoelezea, tukianza na kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, halafu tutaruka kidogo, tutaenda kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 21 hata mstari wa 23. Ninaanza fungu la 18. Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 18. Mke ni pacha wa mwanaume. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, na kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Pointi ya kwanza, kumbuka huyu ni pacha, huyu anayefanana naye. Lakini sikiliza mwitikio wa mwanamume baada ya huyu mwanamke kuumbwa, mwitikio wake ni huu: huyu ni nyama katika nyama yangu na ni mfupa katika mifupa yangu. Mwitikio wa mwanaume ni huu: huyu ni sehemu yangu, ni sehemu ya nafsi yangu, mimi na yeye ni kitu kimoja. Hayo inatuonyesha ya kwamba mke ni pacha, nafasi yake atambue yeye ni pacha. Na Biblia inasema alichukua ubavu, akachukua ubavu akatengeneza mwanamke. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ninahitaji uweze kusikiza vizuri kwa sababu nina jambo la muhimu sana ambalo Biblia inaenda kulieleza mbele yetu jioni hii ya leo. La muhimu kweli kweli. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja kidogo nikusaidie ujue kwa nini ninaelezea habari za huyu mwanamke anayechukua nafasi ya kuwa pacha. Kwa nini nafasi yake ikoje hasa? Ni pacha kivipi hasa? Yako maneno manne yaliyotumika katika uumbaji wa Mungu kwa viumbe vyote na mwanadamu, manne, na Musa ameandika tofauti tofauti. Kwa mfano, Mwanzo 1 mstari wa kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Neno lililotumika pale aliziumba ni bara. Bara, neno la Kiebrania lenye maana ya kuumba, kuleta kitu ambacho hakikuwepo hapo kabla. Kwa hiyo anakileta kwa mara ya kwanza, hakikuwepo, amekileta kikawepo. Bara.
Lakini anapofangia mstari ule wa 10 wa 26 Mwanzo sura ya kwanza, kitenzi kinabadilika. Mungu akasema na tumfanye mtu. Neno linalotumika sio baraa tena, bali inaitwa asar. Asar maana yake ni kutengeneza, to make, to work, fanyia kazi, fanya kazi, tengeneza. Kwa hiyo sura ya kwanza mstari wa 26, tumtengeneze tu, tumfanyie kazi tu, tumweke na to make, tutengeneze. Aha, tufanye kazi, to work. Sio tena baraa ya kuumba, bali inakuwa ni neno jingine nasema fanya kazi, maana yake tengeneza. Sasa mstari wa 27 Mwanzo sura ya kwanza, itikio linakuja hivi: Mungu akafanya mtu kwa sura yake, mwanamume na mwanamke. Neno likitenzi kikabadilika tena, badala ya kutumia neno asar likabadilika ikarudi tena baraa. Kwa hiyo tutengeneze, tufanye kazi ya kumtengeneza mwanadamu, lakini tunamtengenezaje? Tunamleta, maana hakuwepo, tunamfanya awepo. Bara, mstari wa 27 bara, mstari wa 26 ni asar. Sasa twende sura ya pili ya Mwanzo mstari wa 7 ambako tunamwona muumbaji anamuumba mwanamume. Asikiza kidogo hapa, ni neno la tatu jipya linalotumika katika kumuumba mwanaume, na neno hilo linaitwa yatsar. Inaanza wai kwa Kiswahili, lakini haitamki hivyo kwa Kiebrania. Yatsar. Yatsar maana yake ni kutengeneza sura, taswira. Kiswahili chake kutengeneza umbile. Waingereza wanasema to form, au wanatumia neno wanasema to frame. Yaani unaposema hizi ni frame za milango, ni frame za madirisha, ndio neno yatsari limetumika kwa kuumba mwanamume. Mungu anatumia neno yatsari. Kumbuka wote ni baraa, amewaleta maana hawakuwepo, lakini kwa mwanamume aliwaletaje? Ametumia neno yatsar, yaani maana yake anatengeneza kama frame, anaweka umbile. Sasa sikiliza kitu cha ajabu sana. Unapoingia sura hiyo ya pili mstari wa 18, nitamfanyia msaidizi, anarudi kwa lile neno la pili asari, to make, kutengeneza, aha, kufanya kazi. Lakini njoo kwenye uhalisia wake, sura ile ya pili na mstari wa 22, Mungu akachukua ile ubavu akaufanya mwanamke. Kitenzi cha nne tofauti kabisa pale, inaitwa banaa. Sasa banaa maana yake ni kujenga, ni kukamilisha. Chukua hatua ulikokuwa umeishia, endeleza mpaka hatua fulani. Banaa ni kujenga ama kujenga upya, to build or to rebuild. Yani umekuwa umeshakiweka hapo, halafu unakiingiza tena mchakato hatua nyingine ya pili. Kwa lugha nyingine kukipiga msasa, kwa lugha nyingine ni kukufanyia brushing, kwa namna nyingine ni kukiboresha, finishing, kwa lugha nyingine yani Mungu anataka tuelewe ya kwamba mwanamke alivyoumbwa kitenzi chake ni banaa, wakati mwanamume ni yatsar, form. Yani ametengeneza kama frame, akaweka form, akaweka hapo. Kwa mwanamke hajafanya namna hiyo. Kwa mwanamke alichokifanya amerebuild. Unapokula anasema hiki ni chakula cha kujenga mwili, ili zile chembe chembe zinazoharibika zizaliwe zilizo nzuri zaidi. Kwa kitendo hicho, maana yake unajenga mwili wako kwa vyakula vya kujenga mwili. Mwanamke amejengwa. Haleluya wanawake. Ha, sema sauti zenu zimechoka kweli kweli. Ni vizuri ukajua hivyo. Yani nasema alikokomea Mungu kwa mwanamume ndiko anaanzia hapo kuleta mwanamke. Ungeweza kuelewa vizuri maana yake ni nini? Maana yake ya kwamba muumbaji wa mwanamke sio wa kawaida. Nitaeleza mbele ya safari kidogo ili uweze kujua banaa maana yake ni kukamilisha, maana yake ni kuthibitisha kitu fulani, maana yake ni kukijenga tena, maana yake ni anzia ulikokuwa umekomea, endelea zaidi hatua zingine. Hivyo ndivyo mwanamke aliumbwa, na alichukua ubavu na akafanya banaa, na mwanamke akatokea. Kwa hivyo yeye ni pacha kwa mwanamume.
Matirio aliyotumika ni ya mwanamume, lakini alichokifanya Mungu akaboresha, kachukua ule ubavu akatoa kitu kingine na kitenzi kikabadilika. Usifikiri wameandika hivi hivi tu, hawajui kinachoandikwa. Biblia inaandika ili tujue jinsi Mungu alivyofanya. Sasa naingia uweze kuona thamani ya mwanamke hasa ikoje. Thamani ya mwanamke hasa ikoje. Tusome pamoja katika ule mstari wa 20. Tusome pamoja katika mstari wa 19 na mstari wa 20, uone thamani na ubora wa mwanamke. Nasoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza, ya pili, sura ile ya pili na mstari wa 19 na mstari wa 20. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Wa kumsaidia nani? Adamu aliyefanana naye. Thamani ya mwanamke, sikiliza, taeleza vipengele viwili hapa. Ili mwanamume ajue thamani ya mwanamke ikoje, aliruhusu viumbe wake wote aliowaumba waje mbele ya Adamu awaite majina. Lakini sio tu hilo, Mungu alikuwa anataka aone, aopate hisia hizo, aone umuhimu wa jambo hilo. Biblia inasema kweli aliwaita na ikawa hivyo, ng'ombe akawa ng'ombe, punda akawa punda. Lakini Biblia inasema hakuona wa kufanana naye aliyemsaidia. Sasa sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Utu na ubora wa mwanamke, dignity and the excellence of a woman. Naomba usikize vizuri, utu na ubora wa mwanamke. Jambo la kwanza, viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba hakuonekana hata kiumbe kingapi kilichofanana na nani? Na Adamu. Pointi ya kwanza, viumbe vyote vya dunia hii vinavyoonekana kwa macho na usivyoviona kwa macho, hata vyote vingewekwa mahala pamoja, hakuna kitakachofanana na mwanadamu. Hakuna. Hii inanishangaza sana kuona leo dunia hii kuna wanaofunga ndoa na wanyama, wanafunga ndoa na punda, funga ndoa na mbwa, wanafunga ndoa. Yaani unaweza ukashangaa hivi ni kirusi gani kimeingia, wakati Adam mwenye akili timamu hakuona wa kufanana naye. Leo mwanadamu ameharibikiwa kiasi cha kufunga ndoa na wanyama. Hakuna. Jambo la pili, Biblia inasema hivi, chukua dunia, angalia ubatili na wa dunia na mali zake unapolinganisha thamani ya mwanamke. Sikiliza vizuri. Yaani hii dunia yote ilikuwa na mali zake tena za kupendeza, huenda hata kuliko leo. Lakini sikiliza jambo la pekee, pamoja na utajiri wote wa sayari hii ya dunia, pamoja na mali zote zilizoko ndani ya dunia, yaani hii dunia ukilinganisha na nafasi ya mwanamke haifai kabisa. Huwa ninashangaa kwa wanaopima nafasi ya mke kwa mahari wanazotoa. Wanasema nilitoa ng'ombe 30, nilitoa ng'ombe, nilitoa milioni 5. Yaani ngoja niwaambie kitu cha pekee, hujajua thamani ya mwanamke. Maana Adamu alipooneshwa mali zote na hazina zote za dunia, hakuna hata kimoja kilichofikia. Chukua zote, rundika, chukua mzani, weka pale hiyo kapani, pima, weka madhahabu yote juu yake. Kwa lugha nyingine, chukua dunia hii na uzito wake unaosoma katika jiografia, weka juu ya thamani ya mwanadamu, ulinganishe uone. Adamu atasema potelea mbali dunia hii yote, maana thamani ya mwanamke kwangu hailingani na mali za dunia. Wewe ulimnunua kwa shilingi ngapi? Ulitoa mali gani ambao unadhani ya kwamba thamani yako ukweni kwenu ni kwa sababu ya mali uliyotoa? Hata hivyo, sikiza nikwambie jambo la pekee. Yeye ni pacha wa nani? Wa mume wake. Sasa kuna changamoto. Kuna changamoto. Hii Ninapenda niieleze, kuna changamoto katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 7 na mstari wa 29, neno la Mungu linasema, Mhubiri sura ya 7, Mhubiri sura ya 7 mstari ule wa 29, kuna changamoto. Changamoto. Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 29, Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Neno kubuni manake to engineer ni neno linalotumika kuleta neno injini, yani ndio kitovu kinachoongoza chombo kitembee. Mungu alimfanya mwanadamu akiwa mnyofu, upright. Lakini upright, mnyofu, inazungumzia maadili. Mungu alimuumba akiwa na maadili. Sasa ngoja niwaambie, yalipoharibika katika Yesu ya 3 ya Mwanzo, wanadamu wameendelea kufanya mavumbuzi mengi, wana engineer, wana invent, wanavumbua, wanagundua, lakini yote yanayomwangamiza. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Kwa nini nasema hivyo? Mwanamke ambaye thamani yake hailinganishwi na kitu chochote, mwanamke ambaye kwa hakika hafananishwi na kitu chochote, lakini jamii imemfanya aonekane hivyo. Mwanamke ameamua akafikia hatua akashindwa kujua thamani yake, anameza vidonge ili ajichubue bila kujua ya kwamba ile melanin pigment inayohusika na kuweka rangi ya ngozi inaathiriwa na zile chemical reaction. Lakini nani alimwambia kwamba ukiwa na rangi hiyo ndio unakuwa na thamani? Amebuni mavumbuzi mengi. Na wengine wanapewa mzigo mkubwa wa kamba za katani kichwani wakijua ni nywele nzuri. Sikiliza kidogo. Ni kwa sababu tu hawajajua. Napenda ujue thamani ya mwanamke. Na wengine wamechukua hatua, midomo iliyokuwa mizuri wameitoga, imepanuka. Unaweza ukaona zile picha unazoziona kule, na akaweka kitu kingine cha mviringo, yani anasema huo ndio urembo wa mwanamke. Wengine wametoga mpaka pua, wametoga mpaka masikio yameshuka. Jamii, mila na desturi zimeharibu uchaji, zimeharibu utu na thamani ya mwanamke, na kwa sababu hiyo akadhani ya kwamba yeye ni mpaka aongezee vitu vingine. Bahati mbaya wengine wanatoga mpaka masikio, wanaweka vitu wanavita eleni, wengine wameweka mpaka shanga shingoni, wameweka sijui 1 2 3, wameweka 1 2 3, wameweka wengine mpaka wameingilia mpaka kwenye kucha, wamebadili kucha hizo, wakachukua sijui za wapi, wakabandika kana kwamba hazitoshi, wakapiga na rangi kama ukuta. Yani hayo yote yanapofanyika namna hiyo, ni maana yake ni kwamba mwanamke hajajua ya kwamba thamani yake ni kubwa mno. Kama dhahabu hailingani na thamani ya mwanamke. Leo ni rangi gani hii itakuongezea thamani? Badala yake itaharibu tu. Hapo kuna changamoto katika utu, katika ubora wa mwanamke. Thamani yako ni kubwa kweli kweli. Tusonge mbele kidogo. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kujua pia kwamba mwanamke huyu unayemwona, huyu mwanamke huyo unayemtazama, yeye ni malkia wa familia. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale vyote vilivyomo. Akaelezea, akaelezea, akaelezea. Mwanamke, wakati Mungu anatoa tamko, zaeni mkaongezeke, mkaitawale, yeye ni malkia. Sasa hapa nahitaji uweze kusikiza vizuri. Kwa nini anasema ni malkia? Malkia ni mtawala. Malkia ni mtawala. Lakini sasa inakuwaje? Kwa sababu Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 3. Hebu nisome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16. Haya ni maneno ya Bwana hapa. Anasema mchungaji, mbona Biblia haimpi tena kutawala? Biblia inasema nini? Mwanzo 3 mstari wa 16. Biblia inasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Hii lugha atakutawala vinahusianaje na Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28, mukatawale, ambayo inazungumzia wingi, plural. Nendeni mkazae, nendeni mkaijaze nchi, nendeni mkatawale. Nilizungumzwa neno hilo kwa wote wawili. Sasa kwa nini inakuja na lugha ya kwamba mwanamke ni malkia? Maana yake ni mtawala pia. Usisahau ajenda ya kwanza ni pacha.
Kwa mume wake. Na kama ni pacha kwa mume wake, mume wake ni mfalme, ni mtawala, na kwa sababu yeye ni pacha pia ni malikia. Ndio maana nimetumia neno ni malikia, anahusishwa na kile chote mwanamume anachokifanya. Tofauti itakuja hapa mbele kidogo, tofauti itakuja hapa mbele kidogo. Na kwa sababu hiyo Biblia inaeleza hivyo. Kuna jambo moja la pekee nahitaji kulieleza, jambo moja la pekee. Biblia inasema ya kwamba tamaa yako itakuwa kwa nani? Tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa mmeo. Neno tamaa limetumiwa vibaya. Limetumiwa vibaya, vibaya kabisa. Lakini tamaa lilivyotumika pale ni chanya. Lile neno tamaa lililotumika pale, lile neno limetumika mara tatu tu katika Biblia. Mara tatu pekee. Limetumika katika hapo Mwanzo 3:16 na likarudiwa katika Mwanzo 4 mstari wa 7, wakati Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakutamani, ni hilo neno. Alafu na wimbo ulio bora sura ya 7 mstari wa 10, ambapo tafsiri imetoka vizuri kabisa kwa Kiswahili. Nashindwa kujua kwa nini hapa hawakutumia tafsiri hiyo, lakini pale imetoka shauku. Hilo neno tamaa lina maana ya kurudi, kurejea tena na tena. Mungu anapomwambia mwanamke tamaa yako, azungumzii tamaa za hisia za kimwili. Hapana. Kwa Waebrania wanaliita hilo neno teshuka. Teshuka maana yake turning to. Itabidi ugeuke, umgeukie mume wako, umrejee tena na tena. Yaani utakuwa uwe na shauku ya kwenda kwake tena na tena. Mungu alijua kwa kuwa dhambi imeingia, ilibidi ampatie neno la wokovu, amuongezee ndani kwa ajili ya usalama wa ndoa na ustawi wa familia na jamii za wanadamu. Usalama ni huu, mwanamke awe na shauku kwa mume wake. Haizungumzii mahusiano ya kimwili. La, Biblia ikizungumzia mahusiano ya kimwili, tendo linalotumika ni jingine na lina maneno tofauti inayozungumzia tamaa hiyo. Linaitwa kanam, linaitwa pia nefesh, yenye maana ya moto, yenye maana ya joto, to be inflamed, kuwa na mwako au uchu, kwa maana ya appetite. Hiyo ndiyo inayotumika kwa maana ya negative, iliyo hasi. Lakini Mungu anatumia neno teshuka. Maana yake ni kwamba ili usalama uwepo katika ndoa yenu baada ya dhambi kuingia, ninaweka shauku yako uende kwa mume wako kwa usalama wa ndoa. Haleluya. Mwanamke anapokuwa na shauku kwa mume wake, si kwamba ni muhuni, si kwamba ni malaya, si kwamba ana hisia na, hapana. Lile neno halina mambo hayo. Lile neno lina maana ya atakuonea shauku. Maana yake ni kwamba Mungu ameweka nguvu ndani yake inayomfanya aje tena na tena na tena kwa mume wake, kwa sababu yule mama alipotanga mbali na mume wake, ndipo Ibilisi akamjaribu. Na kwa sababu dhambi imeshaingia, usalama wa ndoa ni yule mama apate hiyo shauku. Ninaombea wanawake walioolewa, wa Mungu awapatie hiyo shauku ya kuwa kwao juu ya mume zao. Wakishakuwa na shauku hiyo kwa mume zao, ndoa zitapona, ndoa zitasimama. Lakini ukiona shauku haiko kwa mke wako, haiko kwa mume wako, iko kwa wanaume wengine, hapo ujue ya kwamba kuna pambano. Kuna pambano. Kwa hivyo hiyo ndio jambo la msingi unapaswa kujua ya kwamba mwanamke yeye ni malikia, ni mtawala, na kwa sababu hiyo anapaswa ajue namna hiyo. Challenge, changamoto ya pili. Changamoto ya pili tunaisoma katika Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 11. Sorry, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18. Na hapa nahitaji niweze kusoma. Wakolosai 3 mstari wa 18. Wakolosai 3 na mstari wa 18, ninahitaji niweze kusoma hapa ili watu wa Bwana waweze kusikia. Hii ni changamoto tena. Wakolosai 3 mstari wa 18, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Aha. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema pia. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Changamoto, wanawake wawatii waume zao kama kanisa linavyomtii nani? Kristo, kama kumtii Bwana.
Asikiza vizuri. Unajua ni rahisi sana kumtii, lakini ni vigumu sana kumtii mwanadamu ambaye yeye ana upungufu. Kristo ni mkamilifu, halafu Kristo yuko hapa kichwa cha mwanamume, halafu mwanaume tena kichwa cha mwanamke, na mwanamke anaambiwa amtii mwanamume. Changamoto ni hii, huenda mwanamume huyo ana madhaifu mengi, na kwa kweli tuko hivyo, halafu ana madhaifu hayo yote, ana mapungufu hayo yote, halafu unaambiwa umtii kama kumtii Bwana. Yaani mwanamke yeyote yule aliyeolewa, anayejua na anamwamini Yesu, anayemjua, anampenda Mungu na anatazamia Yesu akija aende, kila mwanamume aliyejua neno hilo na hawezi kumtii mume wake, ila ni mtiifu sana kwa mchungaji Semba, ni mtiifu sana kwa mchungaji Majenga, ni mtiifu sana kwa mchungaji Mbaga, ni mtiifu sana kwa viongozi wa serikali, ni mtiifu sana kwa 1, 2, 3. Lakini kwa mume wake, yani kwa kweli yule baba anaonekana hana vile ambavyo alitazamia awe navyo, na anamdharau huenda kwa sababu 1, 2, 3. Kama hawezi kumtii, yani utiifu wa mwanamke utapewa tiki mbele za Bwana unapodhihirishwa kwa mume wako. Mwanamume amepewa nafasi ya kumwakilisha Kristo katika ndoa yako. Huwezi ukamruka mwanamume na ukampiga kanzu halafu ukasimama ukasema Kristo ninakutii, na ule utii haupo kwa mume wako, kwamba ni mlemavu, kwamba hana elimu, kwamba unamzidi cheo, kwamba wewe una akili sana na ulimwengu unafahamu, kwamba wewe unaitwa mheshimiwa. Kama huwezi kumtii mume wako, hautaweza kumtii Kristo. Utakuwa unajidanganya tu. Na kwa sababu hiyo, utii ni jambo la msingi sana kwa kila mwanamke anayehitaji kuokolewa na Bwana kudhihirisha kwa mume wake. Haleluya wanawake, haleluya wanawake. Nasikiliza jambo la pekee. Ninajua changamoto iko wapi. Wanaume baada ya kuambiwa ni kichwa, wakataifisha mamlaka ya Kristo anavyoongoza kanisa, wakawa ni madikteta kwa wake zao. Na kwa sababu hiyo wazo likaja, tunataka haki zetu, tunataka. Kwa hiyo wanawake, haki zetu. Na kwa sababu hiyo wanajaribu kutatua kwa kupindua nafasi za waume zao na mamlaka yao. Ngoja niwaambie hatari iliyoko hapo. Hatari iliyoko hapo ni hii: ukimwondoa mume wako kwa nafasi yake, kichwa nafasi yake, mtawala nafasi yake, mwenye mamlaka, na kwa sababu amekuwa dikteta, unaozesha ubavu wako, unashuka kutoka sifa na ubora wa mwanamke, unakuwa kitu kinachonuka. Watu wanasema nataka 50-50. Unajua hii sio siasa katika masuala ya familia, masuala ya ndoa. Hakuna ndoa itakayokuwa asilimia 50 na asilimia 50. Mwanaume ana mamlaka asilimia 50, mwanamke ana mamlaka asilimia 50. Hiyo ndoa maana yake imepooza, imeparalyze, au itakuwa ya mapambano siku zote. Conflict. Kwa sababu conflict ya nini? Mapambano ya utawala, ili mmoja atafuta 1% iwe 51 atawale. Sasa niambie, inakuwaje kama mume wako hajazi vizuri nafasi yake kama kichwa, hajazi vizuri nafasi yake kama mwenye mamlaka, kama kiongozi, kama director? We mwanamke usiashumu, usipandilie kichwani. Ubora wako ni huu, muencourage, mtie moyo, msaidie ajaze nafasi yake. Nikuulize swali, una kijana wako halafu ameona pale nyumbani, ameona baba afanye vizuri anavyotakiwa, na anataka huyo kijana anakuambia, mama, ninataka nichukue nafasi ya baba, maana baba hana chochote hapa nyumbani. Mama, kama una akili utamwambia, wewe ni kijana tu, Yesu amekuita kuwa Christian son, hajakuita kuwa Christian father. Bado utabaki Mkristo kijana, hautabaki kuwa Mkristo baba, kwa kuwa baba ashiki nafasi yake. Mama, epuka na ogopa na ukwepe kuchukua nafasi ya mume wako, kwamba unamzidi akili, kwamba unamfanya nini. Badala yake mtie moyo ili aijaze nafasi yake. Siku utakapo mdithroni, Utakapompindua hiyo ikulu na kuchukua nafasi yake, umejiletea laana. Vijana mnisikilizeni, kila kijana anayetaka kuoa na anajua hiyo familia, mwenye sauti aliye kichwa hapo ni mwanamke, weka stop, kwa sababu alivyo mama ndivyo alivyo nani. Ogopa familia ambayo mwenye sauti ni mama, usiende. Tazama, nimekwisha kukuonya mbele. Hiyo ni nafasi ya mwanamke. Chukua ufunguo huu. Bwana akubariki unapoupokea kwa jina la Yesu, amina.